Mkopi
E, Enzi Mkopi, niambie ni jambo gani leo mlimewafanya mpaka mmeamua kugoma?
kampuni ya CRJE. Malalamiko yetu haswa katika malipo pia na mikataba. Tupo hapa tangu mwezi wa tatu tukifanya kazi na pia vile vile tumeshaanza kupunguzwa. Kwanza kabisa wametukata pesa zetu kwamba kwa siku tunalipwa 8,000, wengine wanalipwa 7,500 na wengine wanalipwa 12,500. Tunalipwa kwa matabaka mbalimbali. Sasa ukijaribu kuuliza, kwa maana we kazi huna, ukaletwa mkataba, mkataba hauna vigezo, huruhusiwi kusoma, na pia vile vile umeandikwa Kiingereza ambapo watu wengine mtu hajui Kiingereza. Kwa hiyo unapofika ofisini unatakiwa usaini. Kitendo cha kuuliza unaambiwa chagua moja kati ya mawili, kusaini ama acha kazi. Sasa wengi wetu huwa tunaogopa mtu anasaini, baada hapo saizi tumeshaanza kupunguzwa. Tunapoulizwa unaambiwa kwamba hakuna chochote kitakachopatikana katika saiti hii. Kama umefukuzwa basi wewe nenda nyumbani. Ni hivyo kiongozi.
Sasa kutokana na hali kama leo mmeamua kugoma, mnadhani kwamba mnachotaka kifanyike ni nini?
Tunachohitaji tupate mwafaka kwamba kuna mtu anaitwa Kambangwa. Mchina utakapomfuata anakuambia sisi kazi tumeuza, mfuateni Kambangwa. Unapomfuata Kambangwa Kambangwa ndo huyu ambaye naweza kusema anajiita yeye ni sabu, lakini hatumuelewi sabu katika section ipi, kwa sababu kuna sabu hapa, kuna CSI na demo.
Kambangwa ni nani?
Lakini huyu mwenzetu ambaye anajiita yeye sabu hatumuelewi yupo section gani, kwa maana sisi tu tunaletewa pesa na yeye. Kwa hiyo ukidai mafao, Mchina anakwambia kazi tumeuza kwa Kambangwa. Ukimfuata Kambangwa anakwambia mfate Mchina, tunashinda kuelewa. Kwa hiyo leo tuko hapa tumegoma, tunahitaji kujua muafaka waliopunguzwa na wanaoendelea, hatima yetu ni ipi?
Mtazamaji wa habari za saa, kama ambavyo kwamba tuko hapa na vibarua ambao wamegoma na anaeleza sababu za wafanya tugome. Hapa nakutana na kaka mwingine. Kaka, habari yako? Kaka, habari yako? Hamna, haya tuambie wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Nurudini Ali, mfanyakazi wa CRJE hospitali ya CCBRT, hospitali ya macho.
Nyie na wewe ni miongoni mwa watu pia wamegoma. Mtakuwepo hapa kwa muda gani sasa, kwa sababu tatizo inaonekana lipo na mpo nje?
Sisi hapa tupo kisheria kwamba hatufanyi fujo, tupo ili tujue suluhisho letu kwa viongozi wetu ambao wanatufanyisha sisi kazi. Kwa sababu sisi tunafanya kazi siku zote, ila leo tumeamua tugome kwa sababu kuna wenzetu wanasimamishwa na swala letu tushalipeleka makao, yani tushalipeleka mbele, umeelewa, kwa viongozi husika. Ila sasa wao waliposikia kwamba sisi tushalipeleka mbele kwa viongozi husika, wakaamua sasa kuwasimamisha kazi wenzetu. Kwa sisi, kwa sababu tunataka hatima yetu mbele. Wenzetu wanagoma, hatima ya wenzetu wanaogoma ndio hatima yetu sisi. Tukaamua na sisi tufanyaje? Tugome ili tuwe nao sawa, tupigane nao ili tupate haki yetu kwa wote. Tunadai mkataba, cha kwanza tunadai mkataba, cha pili tunadai mafao yetu ya nyuma ambayo tuliokatwa ya hela zetu. Umeelewa? Kwa hiyo tunamuoji huyu bwana Kambangwa, anatuambia sisi tulikuwa China. Tukimuona Mchina, Mchina anakuambia nendeni kwa Kambangwa. Alafu anatuambia mtavaa madela hapa, haki hakuna, mkitaka nendeni popote. Sasa sisi tunafanya kazi kwa nguvu ya msemo wa Magufuli mwenyewe rais wetu. Kwa sababu gani tufanye kazi vijana, tusikae mtaani? Sasa tunafanya kazi, kwa nini watudhulumu haki zetu? Na kila sisi tunafanya kazi, tuna familia zetu nyumbani.
Asante mtazamaji wa ITV, kama ambavyo nimekuambia tupo katika eneo hili na ni sehemu tu ya vibarua ambao wako hapa wanalalamikia kutopewa haki zao. Nikurudishe Kapalatu hapo studio uendelee na habari zetu sasa.
Asante sana Godfrey Monyo, ambayo hivi sasa tunaambiwa anaendelea kutafuta juhudi za uongozi wa wafanyakazi hao kuweza kujua mustakabali wao. Mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Muda mfupi ujao utapata fursa ya kutazama kipindi cha Jagina.
Meza Huru, kipindi kinachozungumzia masuala.